Je, unajua kwamba matendo mema hayatakufikisha mbinguni? Unajua kwamba tabia njema hazitakufikisha mbinguni? Unajua kwamba kuwa mtu mzuri haitakufikisha mbinguni? Mama yangu, dada yangu, mtumishi wa Mungu, watu wa Mungu mnaonisikiliza, matendo mazuri, matendo mema, tabia njema, kusaidia mayatima, kusaidia wenye hawajiwezi, kumwangalia mwenye hitaji haitatufikisha mbinguni kama mahusiano yetu sisi na Mungu hayako vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana neno la Mungu linasema kwamba pale ambapo roho zetu zitakapokuwa ndipo ambapo mali zetu zitakapokuwa. Sasa watu wengi tunatenda mema, lakini maisha yetu haimupendezi Mungu, tabia zetu hazimupendezi Mungu, mahusiano yetu sisi na Mungu hayako vizuri. Ndio maana nakuja kukuambia dada yangu, ndugu yangu mpendwa, kwamba matendo mazuri hayatatufikisha mbinguni kama hatutembei sawasawa na mapenzi ya Mungu. Mwenendo mzuri, kusaidia mayatima, kusaidia wajane ni vizuri, lakini kama mahusiano yetu sisi na Mungu haiko vizuri, we will not make it in heaven. Hakuna mbingu ambayo tutaingia. Maana tukisema hivyo, mbona wale ambao ni wachawi, walozi, mbona ndio watu wa upendo sana? Mbona ndio watu ambao wanasaidiaka watu sana? Lakini hawata make it in heaven kwa sababu mahusiano yao wao na Mungu inabidi yawe kwanza poa. Maana pale ambapo mali zako zitakapokuwa, pale ndio kwenye roho yako itakapokuwa. Yale ni maandiko. Sasa watu wengi tumefocus sana kutenda mema, niwe mtu mzuri, niwe dada mzuri, nisaidie na mimi nifanye hiki. Ni poa kama mahusiano yako wewe na Mungu yako poa, lakini haiko poa kama mahusiano yako wewe na Mungu hayako poa. Maana hiyo mali yako na hizo effort zote na vyote ulivyokuwa nafanya juu ya kusaidia watu vitakufa bure. Na miongoni mwa watu ndio mtakuwa wale watu ambao watakuwa nasema, Bwana, mbona nilisaidia kama yatima, mbona nilikuwa nafanya hiki, mbona nilikuwa nafanya hiki kwa jina lako? Na hata kuambia kwamba ndio ulikuwa nafanya vile vyote, lakini uliendelea kuwa mwasherati, uliendelea kuwa mwizi, uliendelea kutukanana, uliendelea kuwa muongo, uliendelea kutoa mamimba, uliendelea kutabiri unabii wa uongo. Mungu atusaidie sana. Ndio maana jichunguze zaidi ya wema ambao uko unatenda, zaidi ya kukua mzuri, uko na tabia njema, wanakusifu mitaani, wanakusifu kanisani, wanakusifu mahali pote, lakini hakikisha maisha yako, mahusiano yako wewe na Mungu yako poa. Hakikisha your relationship with God iko sawa. Hapo ndipo hata parapande kilia uta make it in heaven, na hata ukifariki sahi uta make it in heaven. Kumbe matendo mema hayatamfikisha mtu mbinguni isipokuwa ni maisha matakatifu. Mahusiano ya ule mtu na Mungu yalikuwa namna gani, na hiyo ndio itamfanya ule mtu a make it in heaven. Bwana tusaidie sana.